Naam, 27 Disemba 2017, tumaini langu umzima buheri wa afya. Nikukaribishe moja kwa moja sasa katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani. Kuanzia sasa mpaka tamati utakuwa nami Hashim Ibwe. Na tuanzie hapa Dar es Salaam. Rais wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF Wallace Karia kwa mara ya kwanza tangu aingie madarakani Agosti 12 mwaka huu amekutana na kuzungumza na wadau wa soka sanjari na wahariri wa vyombo vya habari jijini Dar es Salaam, ambapo pamoja na mambo mengi aliyoeleza amegusia baadhi ya changamoto kubwa ambazo walikutana nazo wakati wameingia madarakani na kuanza kuzifanyia kazi kwa haraka.
Baadhi ya changamoto ambazo nyingine zinaendelea kufanyiwa upembuzi ni pamoja na kukosekana kwa udhamini wa kutosha kwenye uendeshaji wa vilabu, vyama, mashindano na matukio ya mpira wa miguu, dhana ya rushwa katika mpira wa miguu, kukosekana kwa weledi wa kutosha na viongozi sahihi, na upungufu wa kujiongeza uwezo katika uendeshaji wa shughuli za mpira, kukosekana mfumo thabiti wa utambuzi wa vipaji na uendelezaji wake ikiambatana na mifumo ya kumbukumbu zinazohusiana nazo. Tunashindwa kuwabaini wachezaji wetu, hatuna kumbukumbu nao. Na mchezaji anacheza timu ya Premier League, baada ya miaka 5 unamwona anachezea under 20. Mifano ipo hiyo. Kukosekana kwa vituo madhubuti vya kutosha vya uibuaji wa vipaji na mafunzo ya mpira wa miguu hasa kwa watoto na vijana. Uimara usiokidhi wa viwango vya mashindano mashuleni nchini, changamoto na muungano wake na mfumo wa maendeleo ya vijana na mpira nchini. Kuna kilio kikubwa kwamba academy, lakini kwa uongozi wangu mimi na kamati yangu ya utendaji, mbali ya kwamba tutasapoti academy, lakini academy zetu ni shule za msingi na shule za sekondari kwa hali halisi ya uwezo tulionao wa Tanzania, uwezo wa kuweza kuanzisha hizo academy, na hili linawezekana kwa ajili ya kwa pamoja kushirikiana na ofisi ya Rais TAMISEMI. Kukosekana kwa muungano sahihi wa matumizi ya rasilimali serikali kwa maendeleo na uendeshaji wa mpira wa miguu nchini. Serikali ni mojawapo ya rasilimali kubwa sana ambayo tumeshindwa kuitumia na kuungana nayo ili kuweza kuendeleza mpira. Huwezi ukafanya jambo lolote katika nchi bila kushirikiana na serikali, hasa tukitilia maanani kwamba kama tulivyosema academy ni shule zetu na shule hizo ziko chini ya serikali. Lakini pia kuna uchakavu na ukosefu wa viwanja vya mpira wa miguu nchini vilivyo katika viwango bora au sahihi vya kufundishia pamoja na kuchezea mpira. Upungufu wa makocha wenye weledi na ujuzi wa kutosha kwenye maeneo ya utambuzi, uendelezaji na uendeshaji wa mafunzo nchini. Dhana ya kutoaminiana na uwepo wa uzalendo pungufu na umoja katika eneo kubwa la uendeshaji wa mpira nchini. Dhana ya rushwa, upendeleo na dhuluma kwenye uendeshaji wa mashindano na uongozi wa mpira nchini. Upungufu mkubwa wa maadili miongoni mwa wachezaji, viongozi, waamuzi, waandishi wa habari na wadau wengine katika shughuli za mpira. Udhaifu katika utii wa mfumo wa upatikanaji viongozi katika maeneo mbalimbali ya uongozi wa mpira wa miguu nchini.
Katika hatua nyingine, Rais Karia amepiga marufuku mashindano mbalimbali ya mtaani maarufu kama ndondo na makombe ya mbuzi kuanzia mwaka 2018 na kusema ili mashindano haya yafanyike, waandaaji watalazimika kuomba vibali maalum kutoka shirikisho la soka TFF.
Sisi wenyewe tunapoandaa mashindano hapa lazima tuombe kibali FIFA na CAF. Na unapopata kibali, mfano pitch Copa Dar es Salaam tuliocheza juzi, ilibidi lazima tupate kibali FIFA. Tumeomba FIFA, wakatuuliza approve ya CAF, tukawapelekea approve ya CAF. Sisemi kwamba tunapiga marufuku ndondo au mashindano ya wabunge, lakini nazungumza rasmi kuanzia mwaka 2018 hamna mtu yote atakayeanzisha mashindano huko bila kuomba kibali kwetu. Tutampa vigezo vya kufanya ili tuweze kuona haya mashindano yanakuwa na tija, na tutakuwa rahisi zaidi kutoa vibali hivyo kwa mashindano ambayo yatalenga kuboresha vijana. Lakini pia tuna ligi zetu za wilaya zinakuwa ligi ambazo hazina thamani, lakini unasikia mbunge pale pale kaanzisha ligi yake inakuwa na thamani kuliko ligi ya wilaya. Na waomba mabosi wangu waheshimiwa wabunge, Kwenye jimbo lake akadhamini ligi ya wilaya. Hayo mashindano mengine ambayo hayana tija ya mbuzi katika kipindi chetu sisi kidogo yatafute mwelekeo mwingine.
Rais Karia pia amethibitisha kwamba wamerekebisha kasoro zote za kifedha zilizokuwepo ndani ya TFF na kusababisha shirikisho la soka duniani FIFA kukata misaada kwa Tanzania kama ilivyo kwa wanachama wengine. Amesema kuanzia mwakani TFF itapokea dola milioni 1.2 ambazo zitagawanywa kwenye maeneo mawili ya uendeshaji wa shughuli za TFF na shughuli za kimaendeleo, ambako wataendeleza mpango wa uwekezaji kwenye uwanja wa Karume na ule uwanja wa Tanga.
Tumeanza maandalizi ya uwekezaji kwenye kiwanja chetu cha Karume na kiwanja chetu cha Tanga. Karume tunaboresha kwa sababu tutatumia kama sehemu mojawapo ya sehemu ya maandalizi ya AFCON 2019, lakini na kiwanja cha mazoezi. Na Tanga tutataka tuwekeze senta ile, ambapo kwa mpango wetu ni kwamba tukimaliza Tanga tunaenda mkoa mwingine. Ilisemekana tunajenga uwanja, hatujengi uwanja Tanga. Tunajenga senta ya mchezo wa soka Tanga. Lakini kutakuwa na viwanja. Tutakuwa labda na jukwaa la watu wasiozidi 5,000, lakini tutakuwa na madarasa, boardrooms na hostel. Kwa hiyo tutakuwa na sehemu mbili, Karume na Tanga. Lakini pia tutaendelea kwenye mikoa mingine. Na tuko katika mazungumzo na wadau mbalimbali. Si ajabu pia mwaka huu 2018 unaokuja kuna kituo kingine tutakijenga tena Dar es Salaam. Itategemea wilaya ambayo, ukiondoa wilaya Temeke, itatupatia eneo haraka ili tuweze kufanya hiyo. Kwa hiyo tutakuwa tunashaanza mazungumzo na tutamuona mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ili tuweze kuelekezana naye tunafanya nini. Lakini pia tumeshaanza mazungumzo na wamiliki wa viwanja na maboresho. Kuna mambo mengi yatafanyika kwa sababu club licensing inahitaji vitu muhimu sana kwenye viwanja.
Kila laheri katika kutimiza mambo hayo ya kupeleka mbele soka letu hapa Tanzania. Mzunguko wa 12 wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara unaendelea wikendi hii kabla ya kupisha Kombe la Mapinduzi mwaka 2018. Azam FC watafungua pazia Ijumaa Disemba 29 kwa kuwakaribisha Stand United uwanja wa Azam Complex Chamazi kuanzia saa 1 kamili jioni. Jumamosi Disemba 30, Lipuli FC watacheza na Tanzania Prisons uwanja wa Samora Iringa. Mtibwa Sugar watakuwa kwao Manungu Complex kuikabili Majimaji FC, wakati Ndanda FC watakuwa wenyeji wa vinara wa VPL Simba Sports Club dimba la Nangwanda Sijaona Mtwara. Jumapili Disemba 31 uwanja wa Sabasaba wenyeji Njombe Mji watakuwa wanachuana na Singida United, huku Mbao FC wanaikomalia Yanga CCM Kirumba watacheza hapo na mabingwa watetezi Yanga raundi hiyo ya 12 ikimalizika Januari mosi mwakani, ambako Mbeya City itaikabili Kagera Sugar, huku Mwadui FC wakinyukana na Ruvu Shooting. Kuelekea mitanange hiyo ya VPL, mabingwa watetezi Dar es Salaam Young Africans wamesema wataanza safari ya kuifuata Mbao FC wakati wowote kutoka sasa, huku wakijipanga kupigana kwa kila namna kupata alama tatu kwenye uwanja wa CCM Kirumba ambao hawajawahi kushinda dhidi ya klabu hiyo tangu ipande ligi kuu msimu uliopita. Hayo yamesemwa na afisa habari wa klabu ya Yanga Dismas Ten.
Ni kweli timu inataraji kusafiri wakati wowote kuelekea Mwanza kwa ajili ya mchezo wa ligi dhidi ya Mbao. Kucheza ugenini ni jambo gumu kidogo, lakini kucheza na Mbao pia kwenye uwanja wa CCM Kirumba ni jambo gumu zaidi, kwa maana kwamba ni timu ambayo inakuwa inapata matokeo mazuri inapokuwa iko nyumbani. Sisi tumejiandaa vizuri kwa sababu tulijua mchezo huu utakuwepo kwa mujibu wa ratiba, na tunakwenda Mwanza safari hii, lengo letu ni kwamba tunapata matokeo. Tumetoka kupata ushindi kwenye mechi ya FA, kwa hiyo ni sehemu ya nguvu kwenye kikosi chetu sasa kuona kwamba tunakwenda kuendeleza sisi kupata matokeo kwenye mchezo wa ligi. Tunahitaji kupata matokeo ili kutengeneza nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi, kwa sababu sisi ni mabingwa watetezi. Tunahitaji kutetea ubingwa wetu na kuifikia rekodi ya kutoa ubingwa mara 4 mfululizo ambayo tayari tulishaiweka kipindi ambacho kimepita. Na niseme tu au nichukue nafasi hii kuwaomba pia wanachama wa Yanga wajitokeze kwa wingi siku ya mchezo kwa ajili ya kusupport team. Kuna faida kubwa kwa shabiki kujitokeza uwanjani, kwa sababu kwanza unakuwa unaishangilia timu uwanjani, pili unaipa support kutokana na kile ambacho utakuwa umekitoa kwa ajili ya kuingia kutizama mechi. Baada ya mchezo wa Mwanza, timu itaondoka moja kwa moja kuelekea Unguja tayari kwa mashindano au michuano ya Kombe la Mapinduzi. Na kama unavyofahamu ni mashindano au niseme ni michuano muhimu ambayo huwezi kukosa, na sisi
Huko Msimbazi alikuwa kocha mkuu wa klabu hiyo Mkamerun Joseph Marius Omog amewaaga wachezaji na viongozi wenzie wa benchi la ufundi siku chache baada ya kufikia makubaliano ya kuvunja mkataba kati yake na klabu ya Simba. Meneja wa Simba Richard Robert amethibitisha mshike mshike viwanjani juu ya tukio la Omog ambaye ameondoka Simba akiwachia kombe la shirikisho la Azam Sports.
Unajua Mogi tulikuwa naye na kama inavyojulikana alikuwa ni kama baba yetu, alikuwa kocha yetu, alikuwa kama babu. Lakini niseme tu ni very professional coach, na najua kwenye mambo haya ya mpira kuna mambo ya uwajibikaji. Unapokuwa wewe ndo timu na timu labda haifikii lengo ambalo tunataka, basi kuna vitu kama hivyo vinatokea. Kwa hiyo niseme tu kwa kifupi sana, alikuja kama kusema kwa herini na kutuambia neno lake la mwisho kwamba jamani, naomba basi mimi nimetoka, lakini nataka mpambane na kuna malengo ambayo tulikuwa wakati tupo wote tumepanga, basi tuyakufikie, na ambayo ni kuchukua ubingwa wa VPL na kufanya pia vizuri sana kwenye mashindano ya kimataifa ambayo Simba tunakwenda kushiriki. Kwa hiyo alikuja kutuona mimi binafsi, benchi lote la ufundi na wachezaji, kama kusema jamani, pambaneni, mimi naondoka, najua itakuwa ngumu kidogo, so hali ya kawaida, unajua tuseme tu kibinadamu kwa mtu ambaye mlikuwa naye, lakini wachezaji wanajua, sisi wenyewe tunajua kwenye michezo vitu kama hivi vinatokea, ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo coach wetu Masudi aliongea na coach Omog, kuna vitu viwili vitatu alibadilishana kwamba basi kama unashika jahazi sasa hivi utafanya hivi na vile na hii, kusaidiana, unajua. Kwa hiyo naye alilipokea hivyo kama nilivyosema. Ni challenge kidogo, lakini kwa sababu Simba ni kubwa na ni lazima tusonge mbele. Kwa hiyo sisi tunaichukulia kwamba ni challenge ambayo lazima tuishinde, na tuishinde hata kwa ajili ya coach huyo Omog. I'm sure kesho na kesho kutwa akisikia Simba yake ile imechukua ubingwa atajisikia vizuri, na ndo kitu tulichomwahidi.
Klabu ya Simba inatarajia kuondoka kesho kuelekea mkoani Mtwara ambako Jumamosi itacheza mchezo wa VPL dhidi ya Ndanda FC ambao wao ni wenyeji wao. Wasaa wa maji ya kunywa haitarejea nawe baada ya muda mfupi, endelea kusalia nasi. Rejea tena kwenye mshike mshike viwanjani na bado uko nami Hashim Ibwe. Kamati ya Kombe la Mapinduzi imetangaza rasmi ratiba ya Kombe la Mapinduzi 2018 ambapo itaanza kutimua vumbi Disemba 29 mwaka huu. Akitangaza ratiba hiyo, naibu katibu kamati ya Kombe la Mapinduzi Hamis Shali Chum amesema timu sita za Zanzibar zimelazimika kuanza michuano hiyo baada ya timu za Tanzania bara kuendelea na michezo yao ya ligi kuu.
Kwanza zitaanza timu za Zanzibar ambazo ni sita, wataanza kupambana wao, alafu tena baadaye ndio tutaungana na wale wengine. Makundi yabakia vile vile kwamba kundi A litakuwa limefanywa na URA, Jamhuri, Mwenge, Azam na Simba. Hilo kundi A. Kundi B limefanywa na timu za Zimamoto, Mlandege, Yanga, JKU, Taifa ya Jang'ombe na Singida United. Hilo ni kundi B. Makundi yako vile vile, ratiba tu ndio imepanguka. Kwa hivyo mashindano yetu kama tulivyopanga awali yataanza tarehe 29 siku ya Ijumaa ya mwezi huu wa Disemba, na wataanza saa 8 timu ya Mlandege na JKU, na saa 10 itakuwa ni Jamhuri na Mwenge, na saa 2:15 usiku itakuwa ni Zimamoto na Taifa ya Jang'ombe.
Mkoa wa Pwani, Mhandisi Evarist Ndikilo amekutana na wachezaji na viongozi wa Kiluvya United na kuwapatia msaada wa shilingi milioni 2 ili wapate motisha ya kufanya vizuri zaidi kwenye mechi za ligi daraja la kwanza Tanzania bara. Huyu hapa Mariam Songoro akinguruma kutoka Pwani.
Akizungumza na wachezaji ofisini kwake hii leo, Ndikilo amewahakikishia vijana hao kuwa pamoja nao, hivyo kazi kubwa kuhakikisha wanashinda kwenye mechi hiyo.
Itakuwa ni zawadi kubwa sana anapokuja tarehe 1 mwezi wa kwanza kuta kwamba mechi ya kwanza ile imeshinda. Itakuwa ni jambo zuri. Kwa hiyo mwisho, ili mshinde Jumamosi, Kuna maandalizi ambayo viongozi wenu wameniambia kwamba kunahitajika fedha kwa ajili ya kufanikisha kambi, na mimi nimesema hizo fedha hizo zimepatikana, wadau wametuchangia kwa ajili ya hii kambi ambayo mnaianza leo mpaka Jumamosi.
Ramadhani Mbagala ni team captain wa Kiluvya United. Amemshukuru mkuu wa mkoa kwa mchango mkubwa anaowapatia na ameahidi ushindi.
Naamini kwa msaada huu hatuna cha kukulipa zaidi ya kupanda ligi kuu.
Timu ya Kiluvya United inatarajia kukipiga siku ya Jumamosi na timu ya Ruvu Shooting kwenye uwanja wa Filbert Bayi uliopo kwenye halmashauri ya Kibaha mkoa wa Pwani, na Kiluvya inapigania kuhakikisha inaingia kwenye ligi kuu. Nikiripoti michezo, mimi ni Mariam Songoro wa Azam.
Waamuzi 32 wameteuliwa kuchezesha kombe la mataifa bingwa Afrika CHAN 2018 nchini Morocco. Orodha hiyo inahusisha waamuzi 16 wakati na waamuzi wasaidizi 16 kutoka vyama 27 wanachama wa CAF. Mataifa mawili tu ya Afrika Mashariki, Burundi na Rwanda, ndio yametoa waamuzi wakati wa waamuzi wasaidizi ameteuliwa mmoja pekee kutoka nchini Kenya. Kamati ya waamuzi wa CAF pia imeteua maofisa 7 wa kuendesha mfumo maalum wa video wa kusaidia maamuzi ya waamuzi, yani video assistant referees, ambayo kwa mara ya kwanza itatumika kwenye mashindano makubwa ya barani Afrika. Mashindano hayo ya tano ya CHAN ni maalum kwa wachezaji wanaocheza ligi za nyumbani kwao pekee na yataanza Januari 13 hadi Februari 4 mwakani katika mji wa Casablanca, Marrakech, Tangier pamoja na Agadir. Tukitoka huko kwenye taarifa hiyo, ligi kuu soka nchini England EPL inaendelea usiku huu kwa mchezo mmoja ambako Newcastle United wanawakaribisha vinara waliopo kwenye moto usiozimwa kirahisi Manchester City kuanzia saa 4:45 usiku huu uwanja wa St James Park. Licha ya hali ya baridi kali inayoharibu mipango mingi ya safari nchini Uingereza, wachezaji wa Manchester City wameondoka kwa kuchelewa leo mchana kuwafuata Newcastle United. Vijana hawa wa Pep Guardiola wameonekana wakipanda ndege binafsi zikisalia saa kadhaa tu kabla ya mchezo huo kuanza. Usiku mzima kuamkia leo, barafu kubwa imesababisha matatizo makubwa nchini Uingereza ambapo watu zaidi ya 24,000 wamekosa nishati ya umeme na nyuzi joto ikifikia hasi 5. Mbali na hali hiyo mbaya ya hewa, Manchester City wameonekana wakiwa na furaha wakati wanaondoka na walikataa kubadili mipango yao ya safari licha ya kwanza kutakiwa kwenda siku moja kabla ya mechi. Kocha wa Manchester United Jose Mourinho amesema pauni milioni 300 alizotumia kuboresha kikosi chake kwenye usajili wa majira ya kiangazi hazijatosha. Kuna nini? Fatma Abdallah Chikawe anakueleza zaidi.
Mourinho ambaye analalamikiwa na mashabiki wengi wa Manchester United kwa mbinu zake za kupaki basi, ameeleza kwamba kutumia pound milioni 300 haitoshi, kwani siku zote klabu kubwa ni tofauti na klabu nyingine. Kwa historia, klabu kubwa zinaadhibiwa sana kwenye soko la usajili kwa sababu ya ukubwa wao. Mourinho amewasifu vijana wake kwamba wanafanya kila linalowezekana kuipa ushindi timu, na kauli hii imekuja baada ya jana usiku kutoka sare ya mabao 2-2 na Burnley kwenye mechi ya ligi kuu soka ya England EPL. Kwenye mechi hiyo Jesse Lingard aliifungia Manchester United goli la kusawazisha dakika za mwisho, lakini mashetani hao wekundu wapo alama 12 nyuma ya vinara Manchester City. Mourinho anasisitiza wapo kwenye msimu wa pili wa kujaribu kuijenga timu imara na kikosi chake cha sasa sio miongoni mwa vikosi bora ulimwenguni. Mourinho ameongeza kwamba wapinzani wao Manchester City wananunua walinzi kwa bei ya washambuliaji, lugha inayoashiria anahitaji kumwaga fedha nyingi zaidi sokoni ili kuirejesha Manchester United kwenye ramani ya timu bora ulimwenguni. Mourinho aliajiriwa kuifundisha Manchester United mwezi Mei mwaka 2016 na akavunja rekodi ya dunia ya usajili kwa kumsainisha Paul Pogba kwa ada kubwa ya pound milioni 89, huku akimnasa mlinzi Eric Bailly kwa ada ya pound milioni 30 na kiungo Henrikh Mkhitaryan kwa pound milioni 26.3. Mwaka huu Manchester United wakatumia pound milioni 75 kumsajili Romelu Lukaku na wakamwaga pound milioni 31 kumnasa mlinzi Victor Lindelof na pound milioni 40 kwa kiungo Nemanja Matic. Wakati huo huo, mahasimu wao wakubwa Manchester City majira ya kiangazi walinunua walinzi watatu, Kyle Walker kutoka Tottenham kwa dau la pound milioni 45, Benjamin Mendy kutoka Monaco kwa pound milioni 52 na Danilo kutoka Real Madrid kwa pound milioni 26.5, na jumla walitumia pound milioni 200.
Tamati ya Mshike Mshike Viwanjani kwa siku ya leo, ni kushukuru sana kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini shukrani zangu za dhati kabisa nizipeleke kwa Bakhresa Food Products Limited kupitia maji ya kunywa haya ambao wametupa nguvu kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa. Lakini nakukumbusha kwa 100,000 VVIP, 50,000 kwa VIP na 20,000 kwa viti vya kawaida, Wasakatonge Comedy Gala itakufungia mwaka kwa aina ya upekee. Mimi naitwa Hashim Ibwe, endelea kuangalia Azam TV. Alamsik.